Majina ni Eric Apoka, SG Nakuru County. Nimefurahi sana kukutana na rafiki yangu James Ambulo kujaribu kupata maoni yangu kuhusu mchezo wa verdict ya AFC na Mara Sugar ambayo ilitolewa hapo jana. Sisi kama mashabiki ama mimi kama kiongozi wa Nakuru branch sijafurahia kulingana na hiyo verdict ambayo FKF ilitoa kwa sababu ya maneno ambayo ilifanyika kati ya AFC na Mara Sugar. Kwanza kabisa ni kwamba referee alikuwa ashaonyesha mkono kwa penalty, akakuja tena akatoa. Na vile mnavyojua hatuna VAR hapa, sasa tunashindwa alitoa aje. Sasa hiyo ilifanya mashabiki wetu wa Ingwe tukaingia kwa kiwanja tukazua vurugu kidogo, lakini pia kama mimi kiongozi siwezi sema ninafurahia jinsi mashabiki wa AFC walifanya. Tujaribu kupunguza hooliganism kwa kiwanja, tujaribu kuacha referee pia naye afanye kazi yake, ama tuzidi kugoja verdict za FKF. Lakini FKF nao pia verdict yao walipoitoa hawakuitoa vizuri, kwa sababu tuliona wametulalia, na tunaomba jinsi ofisi kuu imesema inaenda kuappeal kwa sababu kuna loopholes, hii maneno ya FKF 356 sijui 351, tunaomba wa appeal kwa sababu pia Mara nao walikuwa na, kwa sababu bench ya Mara ndio ilikuwa ya kwanza kuingia katika kiwanja kuenda kukimbiza referee. Sisi nasi tukaingilia kama mashabiki wa Ingwe, wakajaribu kuenda kukatiza mashabiki bench ya Mara kufukuza referee. Na kwa yote tunazidi kusema FKF pia nao wajaribu kutoa verdict ambazo zina favor ama verdict ambayo iko judgment mzuri katikati, si kulalia pande moja. Na tunaomba ofisi yetu izidi kufuatilia hiyo maneno na itoe appeal ndio tujue kunaendelea. The level of officiating in Kenya so far so good, I can give them 50-50. Kuna referee wengine wazuri, kuna referee wengine ambaye wanalalia matimu. Unakuta referee decisions ambazo wanazitoa hawatoi decisions nzuri katika officiating ya mpira hapa Kenya. Sasa tunaomba referees wowote ambaye wanachezesha mpira Kenya wakuwe wafanye judgment yao mzuri na tuweze kusonga mbele katika mpira. Ndio tujaribu kuavoid hizi hooliganism ambazo zinatokea katika kiwanja. If the referee is fair, hata tukishindwa, si tumeshindwa na matimu kadhaa kama FC. If the referee is fair, sisi kama mashabiki wa FC tunatokanga kama tumeenda nyumbani kama tumenyamaza. But when the referee akijaribu kutulalia, hapo ndo nakutananga nao sisi pia tunasema hapana, wacha tuone vile tunaweza fanya nini, tunaweza saidia timu. Jana walikuwa wametoa notice ya kwamba Mashemeji Derby inaenda kukua back to back na ilikuwa ikuwe tarehe 30 na tarehe 6. Baada ya almost 3 hours washasema breaking news, hakuna derby. Sasa sisi kama mashabiki tulikuwa tumejitayarisha vyema, tulikuwa tushaanza mobilizing ya mashabiki kuanza kuendelea kwenda kwa derby, lakini jana hiyo ujumbe ya kusema kwamba derby imesongeshwa na hatujui ni kwa nini, tunajaribu kushangaa ni kwa nini. Wanasema ati ni kiwanja hakuna, lakini ukiangalia Sunday wasichana under 17 walichezea Nyayo Stadium. Siku ya Jumapili Gambia wanaenda kuchezea Nyayo Stadium. Sasa tunauliza ni kiwanja gani yenye tunaambiwanga haipatikani, na sisi tunajua Nyayo currently at state Nyayo is ready to be used. We are asking FKF ama sisi kama mimi kiongozi wa Nakuru branch ninaomba serikali na FKF tafadhali tupatieni kiwanja ya Nyayo tucheze hiyo mpira back to back hii weekend na ile weekend tumalizane na derby na tujipange penye tuko. Tuko na hamu ya kuchukua hii ligi kama AFC Leopards.
Kwa majina naitwa Harrison Etemesi Luyo, member wa AFC Leopards Nakuru Branch, Compliant Branch Nakuru plus Head Office NEC Office Nairobi. So on my side mi naweza sema hiyo judgment ya ruling yenye ilifanyika jana kuhusu Mozzart Cup, mi naweza sema iko tu sawa, kwa sababu umejua any institution mahali popote lazima kukuwe na sheria, na sheria kuna mahali inakata pande zote mbili. So on our side, yes, kulikuwa na hiyo issue kwa ground kidogo kuhusu na official nini match officiating, but umejua sisi pia mashabiki sometimes inafaa tujue venye tunaweza tackle issues zingine maturely, kwa sababu hii mashabiki wetu wenyewe wenye walikuwa present siku hiyo kwa hiyo game walituangusha kidogo, na ukiangalia federation yetu ya Kenya inafanyika inaruliwa na sheria za FIFA. So sheria za FIFA, any hooliganism kwa game haiwezi kesi kuwa haiwezi kuwa ruled ikikufavor, lazima ikukate kidogo. Ndio maana jana Hiyo conclusion ilirule ikisema AFC imepoteza hiyo chance na wamepea Mara Sugar. Kwangu nimefeel yes, tumepoteza kwa sababu tulikuwa na high hopes hapo hivyo kidogo tunaweza ichukua hiyo kikombe, but sasa juu tushanyoroshwa na hiyo sheria, hatuna otherwise, tutatulia tuongee na mashabiki wenzetu, tujue venye tutakuwa tunajiconduct tukiwa kwa uwanja, kucontrol our temper na behavior ni muhimu sana pia, hiyo tutajua venye tutaweza kujimanage sisi wenyewe. It's not only on Mozzart Cup, pia KPL itself, officiating ya Kenya imekuwa poor poor. Pia na humbly request hao wenye wamekuwa elected wenzetu president huko kwa nini waangalie pande ya marefari, cause ukiangalia kama hii situation yetu na Mara Sugar, referee ana call for a penalty, lineman anamuita ama wanafanya conversation fulani juu ya temper imetoka pande ya Mara kusema kucomplain hiyo sio penalty nini, cause always tunakuwa na ile aje center referee is the final decision, but and then anarudi anaichange. So mimi nasema tu officiating yetu Kenya iko mbaya mbaya sana, mbaya sana, iko very poor. Kuhusu Mashemeji Derby ni game kubwa, ni derby, na umejua game derby, ukiangalia derby mara mingi game inakuwa na matokeo tatu, kuna draw, kuna win, kuna lose. Na umejua of late for recent two season hatuja perform poa kwa derby, but hii this time tunajaribu kuona ni kama ni mbaya, wacha ikuwe draw, kuachilia point 3 round ya itakuwa rahisi, but umejua naongea tu kashabiki kungojea matokeo, ikikuwa mbaya kutaenda venye kutaenda.
Yes, kwa jina naitwa Derrick Asonga, nickname najulikana kama Indeche. Mimi ni organizing secretary wa AFC Leopards Nakuru branch. Kulingana na kutolewa kwa Mozzart Cup, kwangu kama kwanza member na fan ni uchungu kwangu, sababu ndio kikombe tulikuwa na hope tunaweza ichukua, na kulingana na ruling ya FKF pia wamefuata sheria, kulingana nao wamefuata sheria juu inakata upande zote mbili, lakini kulingana na officiating ya hiyo game au referee na linesman walifanya blunder, sababu walitupea penalty then akarudi akaconsult na linesman kidogo, anabadilisha uamuzi, anasema si penalty. Ndio sasa mafanzi waliingia kwa kiwanja wakiwa na hasira. Pia mafanzi kuingia kwa uwanja, hiyo ndio ichangia ndio tunyimwe hiyo game, sababu mafanzi kuingia kwa kiwanja hiyo ni hatia kubwa sana. Pia naweza sema mafanzi wetu wakuwe patient, waache uamuzi wa referee juu akishaamua ameamua, hakuna njia ingine. Kenye naweza sema tu kulingana na venye kunaenda ya mpira, hooliganism mimi si support. Mafanzi wakuwe patient na turudishe hasira zetu chini, tufuate game venye inaendelea. Officiating ya Kenya ni mbovu zaidi zaidi zaidi, marefari huwa sometimes wengi wanahongwa pesa. Mi Kenya naweza sema na nimefuatilia huwa wanahongwa pesa kulingana na mpira. Hata mpira yetu, ligi yetu kurudi chini ni officiating, sababu wakati vijana wanajituma unakuta hiyo game washaamua ni timu gani itashinda, ndio unaona inachangia ligi zetu zimerudi chini. Mashemeji Derby hiyo tutashinda, niko na imani kwamba tutashinda Gor Mahia kulingana na venye timu iko saa hii na combination ya wachezaji, timu iko sawa na hope tutashinda, tutachapa Gor Mahia.